Kuna vile ODM iko unstable in
When it comes to our new leader, whom we need to support more because he needs to stabilize.
Winnie Odinga alikuwa anasema kwamba pale ODM people are being intimidated. It's either you bow down to the government or you are forced out of ODM.
Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama?
The ODM party that the late Raila Odinga left na wale watu wamebaki pale does not align with the values that Raila was holding. Na anasema kwamba kama itakuwa hivyo, mi nitajitoa nijiunge na ndugu yangu Sifuna tuweze kusukuma Linda Mwananchi for the opposition.
Ana shida nyingi. She has a lot of problems because kuna vitu anataka kufanya na kuna vitu anaona akifanya anaogopa what will be the repercussions. Kwa sababu you can tell she is not a big supporter of Ruto and his government. But bado anataka benefits zinatokana na government. Okay? Utakumbuka pale wakati wa mazishi ya babake, alisimama pale kwa mic akasema, "President William Ruto, in case you are wondering, I'm willing to come back home now."
Your Excellency, our people appreciate you honoring our father. Thank you for standing with us. You should also know, in case you are wondering, I'm ready to come back home. If you are wondering.
Pale alikuwa anaomba kazi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Unaelewa? Lakini Ruto hajaweza kumpatia kazi. Lakini alipatia mamake Ruto ni mjanja sana.
Kazi.
Anaweza kushika bila kukushika.
Indirect.
Indirect. So kama sahii amepatia mamake kazi.
Amekushika.
Hakumpea kazi, lakini amepatia mamake
kazi.
I, Ida Betty Odinga, do swear that the information I shall give before this Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations on the matters under its consideration shall be truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
Na ukishapewa kazi na serikali, ndugu yangu, lazima uimbe wimbo wa serikali. Kama hutaimba unyamaze, lakini huwezi pinga.
Ni obvious. Ukipinga ni makosa.
Huwezi pinga serikali.
It's either uimbe ama unyamaze.
You understand? So utakuja kupata every time that we've seen Winnie Odinga speak, she has not openly opposed the government. Okay? So as much as we would really fantasize about her joining Linda Mwananchi, kazi ya Linda Mwananchi ni kupiga serikali vibaya sana.
Ni moja.
Wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
So I'm wondering, and we want to be optimistic. Tunataka kabisa tukae side ya Winnie Odinga.
Ya Winnie Odinga.
But wewe unaona kwamba Winnie Odinga hata akijoin Sifuna, unatarajia asimame apinge Ruto? Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa kazi ngumu. Kwa sababu gani? Kama mzazi ashapewa kazi na mzazi unahusiana na yeye directly.
Na kuna cha zaidi tu, si mzazi tu. Unafaa ujue kuna hii deal ya G2G. Inaitangwa government to government, ambayo serikali ya Kenya inachukua mafuta, inanunua mafuta Warabuni. Baba
Baba Raila Odinga
kabla ingie kwa ile government kabisa na atulie, kampuni yake ilikuwa included into G.
G2G.
Sasa utapinga serikali gani ile hali hiyo ni serikali?
So the
Sasa hiyo ni nguvu ya baba direct, imewekwa katika Linda Mwananchi.
Direct,
But there's a conflict of interest. Na sasa inabidi Winnie Odinga anakuwa the female version of Ndindi Nyoro. Ni jamaa with a fence sitter.
Anakaa ni kama yuko opposition, mara yuko According to Winnie anasema The people who are in the ODM now, she has labeled them as scavengers that are just
Unaelewa? Wanakula chochote, wanaenda wakiokota.
wanataka tu, they're just looking for money and maybe political survival.
Who do you think is the latest scavenger? Uliona Junet akidonate 10 million?
Mheshimiwa Tandi Atandmeni ma chairman mar budget milioni 1.
My lord, mi tangu nizaliwe sijaona Junet akidonate hata 1 million.
Na ilikuwa tu juzi.
Juzi 10.
Sahii ametoa 10.
Ametoa wapi 10?
Lakini niko na swali. Wakati Raila alikuwa live, walikuwa wanaendanga kwa hizi mamkutano ama harambee mahali, unasikia Raila ameenda harambee mahali. Ndio walikuwa wanasema pia baba alikuwanga mstingy, lakini hao ma MP, hao wafuasi wa baba wa ODM, wakina Junet, wakina Wanga, hao watu wote tu wa ODM, those leaders wako ODM. Wakati baba alikuwa live, kwa mkutano zote za harambee walikuwa wanalianga tu hawana pesa. Wanatoa tu 50,000, 100,000, sijui 10,000, sijui 30,000. Walikuwa tu wanalianga hawana pesa.
These guys are doing business with government. That's why wamenyamaza kabisa. Watu ambao baba aliwategemea kupiga kelele on behalf of wananchi, kutetea maisha ya wananchi, wame get into bed with the government. They are eating with big spoons and they kutetea watu.
Hawa watu wanaenda kuwa legacy ya baba. Na ni legacy yenye amebuild for years. I think that is the strongest party ama opposition party yenye shaikuwa hapa Kenya.
For sure. I mean, Junet inasemekanaga kwamba hata alikula pesa ya kampeni ya baba, baba akiwa alive. Wanasema he is the one of the people who costed baba that election of 2022. You can expect that from Junet, from Mbadi, from Opiyo Wandayi, from Joho, from all these people.
From Junet, Opiyo.
But Winnie Odinga is still doing the same same thing. Even Mama Ida Odinga,
I, Ida Betty Odinga,
yule mama nini ambacho anakosa? Billionaire.
She's a billionaire.
Kazi kama ile ya UNEP inamsaidia nini? These people are always willing to sell Kenyans whenever it is convenient for them. Winnie Odinga haitatokea siku yenye anaingia kwa Linda Mwananchi ama the United Opposition.
Like rasmi haiwezi.
Haitokei.
Alikuwa anaulizwa her relationship with her uncle anaitwa Oburu.
Oburu.
Akasema that is a personal matter.
It's a family matter.
Mambo ya nyumbani tunaongea kinyumbani.
Juu unajua kuna vitu hawezi kuexpose kwa media.
And I feel that is just a private matter.
It's because whenever unasikia Oburu akisema tunatafuta power,
Expose.
Our people must be in power. And we want power. And we want power for the people.
Winnie pia ako ndani, anataka power yeye pia, anataka ministry, anataka PS, anataka one of those things.
Ako ndani. Ndio maana Gachagua alikuwa anasema huyu mzee ambaye anataka power, sasa hii akipewa power ataifanyia nini na hata kutembea hawezi.
Atakufa ya.
Na yule mzee anasema anataka power. Hiyo mzee hata akipewa power, what will he do with it? Si hata kutembea ni shida.
Mwananchi.
Anything that is opposed to what government is doing to the people, Winnie Odinga will continue to remain silent.